Jambo la tatu katika makosa ambayo wanayafanya wanawake wengi, ibtida'u al-kafirati bisalami wa tabadul almawadda ma'ahun. Na jambo hili lafanywa sana, ni kuwaanza wanawake wa kikafiri kwa salamu, kuanza kuwasalimia wanawake wasiokuwa Waislamu, bali na kubadilishana mapenzi pamoja na wanawake hao wa kikafiri. Ikawa wewe wanawake wa kikafiri, wa kinasara, wa Kiyahudi, wanawake wa kishirikina ndio mashoga zako. Mwenyewe wajieleza, yule shoga yangu kipenzi, mwandani wangu yule bwana, akiangaliwa si Muislamu, kafiri. Jambo hili ni katika makosa. Hutakiwi kumfanya asiyekuwa Muislamu ni kipenzi chako. Na hili jambo si kwa wanawake peke yake, hata wanaume tumekatazwa sisi na Uislamu kuwafanya wasiokuwa Waislamu ni vipenzi wetu wa ndani, watu wetu wa karibu. Yani zile siri zako za ndani kabisa yeye azijua. Pana watu wako hivyo, siri zake za ndani kabisa. Pana mwanamke jirani yake au mfanyakazi mwenzake mwenyewe anafanya naye kazi ofisi moja au kiwanda kimoja, ndio kila kitu amwambia, na yeye si Muislamu. Jambo hili halifai, ni katika mambo mabaya kabisa. Na hili jambo wanalifanya wanawake wengi wa Kiislamu, wameshindwa kutambua ile haki ya Uislamu kwao au juu yao. Hawa makafiri wana mipaka, na lazima kwenye moyo wako uwe una chuki dhidi ya makafiri, kwa sababu wao wameacha imani. Makafiri wameiacha imani ya kweli, wameacha kumkubalia Allah subhanahu wa ta'ala, wameacha kumkubalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hata aweje, awe mpole, mkarimu, sijui azungumza vizuri yule dada, nakwambia hata kama maadamu si Muislamu, hutakiwi kumpenda mapenzi ya ndani. Na ukiyasoma mafundisho ya Qur'an utayaona hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira alladhi rawahu Imam Muslim anasema, la tabda'u al-yahuda wan-nasara bis-salam, msiwaanze Mayahudi na Manasara kwa kuwasalimia. Wa idha laqitum ahadahum fi at-tariq fadtarruhu ila adyaqihi. Sikiliza maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam, wa idha laqitum ahadahum fi at-tariq, na imekuja fi tariqin, na pale ambapo mtakutana na mmoja wao katika njia, basi fadtarruhu ila adyaqihi, basi mlazimisheni kule inakobana njia, mbaneni kule kwenye njia. Ina maana ukiwa unatembea barabarani ikawa kuna anayekuja kule si Muislamu, watakiwa umbane kwenye njia. Yaani mathalan ikiwa njia ni nyembamba, hamwezi mkapishana, ni lazima mmoja aende vichakani, basi vichakani atakiwa aende yeye, yeye ndo akakanyage vikwata huko, si wewe kumuogopa umpishe. Maneno haya aliyazungumza Mtume alayhi salatu wassalam kuonyesha kwamba suala la mapenzi sisi na makafiri halipo. Lakini sikilizeni mnielewe, mambo haya wanayazungumza wanawachuoni yanaendana na mazingira. Kuna baadhi ya ahkam huwezi ukazifanyia kazi moja kwa moja katika nchi ambazo hazihukumu Kiislamu. Mfano suala hili la kumbana mtu kwenye njia, katika serikali ambayo sisi tunaishi chini yake kama za nchi hii, hazina utawala wa dini, bali hazitaki dini kabisa, na hasa Uislamu wanauchukia. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukasema umbane mtu barabarani ukamgusa mathalan, au akateleza, akienda kushtaki polisi, una kesi ya kujibu. Kwa hiyo katika nchi kama hizi wanawachuoni wanatuambia hukumu hizi tuziache, tufanye subira, tusitekeleze haya. Kwa kuyatekeleza haya ni kukhalifu sheria, ni kuyatekeleza haya ni kujitafutia madhara makubwa kwenye nafsi yako. Lakini pale ambapo Uislamu utakuwa una nguvu, kwa maana pengine dola iliyopo ni ya Kiislamu, basi haya Waislamu wanayatekeleza. Kwa hiyo jambo hili nimesema niligusie, Usije ukatoka hapa sasa ukikutana njiani na wanawake hao wamenyana nao. Hapana, katika nchi hizi wanawachuoni wanatuzuia kwa sababu ya mazingira yalivyo. Sisi hatuna uwezo wa kuyafanya haya kwa sababu tuna udhaifu. Kwa hiyo tutayafanya yale ambayo yanawezekana na hatajiepusha nayo. Lakini lengo la kulitaja hili hapa ni kuonyesha kwamba hakuna urafiki na uswahiba baina ya wanawake wa Kiislamu na wanawake wa kikafiri. Sisi tumeruhusiwa kuwafanyia wema makafiri. La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hawakatazeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale makafiri ambao hawakupigeni vita nyinyi wala hawajakutoeni katika majumba yenu na kuwafanyia wema. Hatujakatazwa kuwafanyia wema, usimdhulumu, umpe haki yake. Ikiwa hakuna budi amepata tatizo unaweza ukamsaidia, lakini jambo hili halifungui mlango wa mapenzi kwamba ndio shoga yako kipenzi, hutoki nyumbani kwake na yeye hatoki kwako, alafu kijikafiri. Jambo hili halifai, na tumekatazwa na mafundisho ya Uislamu, Qur'ani na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minhum wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Hii ni Qur'an. Enyi wale ambao wameamini, msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ni vipenzi, wao kwa wao ni marafiki. Yule ambaye atawapenda katika nyinyi basi huyo ni katika wao. Hii ni Qur'ani, na kuna adilla nyingi sana za kukataza jambo hili. Hilo ni jambo la ngapi hilo? Hilo ni jambo la tatu katika mambo ya kimakosa ambayo wanayafanya wanawake. Ibtida'ul kafirati bisalami wa tabadul mawadda ma'ahun,